Misitu. Kiwango cha upotevu wa maeneo ya misitu kimeongezeka kutoka hekta 372,816 mwaka 2019 hadi kufikia hekta 469,420 katika mwaka 2023. Hali kadhalika kiwango cha matumizi ya kuni na mkaa kimeongezeka mwaka hadi mwaka kutokana na ongezeko la idadi ya watu. Takwimu zinaonyesha kuwa katika mwaka 2021-22 takriban eneo la kilomita za mraba 95,793 zilichomwa moto, na sehemu kubwa ya uchomaji moto ilifanyika katika mikoa ya Katavi, Lindi na Morogoro kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo uandaaji wa mashamba na malisho ya mifugo, uwindaji na urinaji wa asali. Uharibifu huu husababisha mabadiliko ya tabia nchi, na mabadiliko ya tabia nchi tayari yameathiri nchi yetu na nchi nyingine. Wote tunakumbuka mwaka huu tumeshuhudia mvua ambazo zilileta mafuriko na maporomoko ya udongo katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki, huku nchi nyingine za kusini mwa jangwa la Sahara zikikabiliwa na hali ya ukame. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, hatua muhimu katika kulinda mazingira yetu ni pamoja na kuondokana na matumizi ya nishati chafu ya kupikia, yaani mkaa na kuni. Hapa Tanzania takriban kaya 9 kati ya kila kaya 10 hutumia kuni na mkaa kama vyanzo vikuu vya nishati. Takwimu zilizopo zinaonyesha kuwa kati ya kila Watanzania 100 ni 8 tu ndio wanaotumia nishati safi ya kupikia. Kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amejitoa kuwa kinara wa matumizi ya nishati safi ya kupikia hapa nchini na barani Afrika, na ameagiza kwamba itakapofika mwaka 2034 tuhakikishe 80% ya Watanzania wawe wanatumia nishati safi ya kupikia. Na ili kutekeleza azma hii, Mheshimiwa Rais amefanya maamuzi kadhaa ikiwemo ya kuunda kamati ya kitaifa itakayosimamia utekelezaji wa ajenda hiyo, lakini pia kuanzisha mfuko wa nishati safi ya kupikia ili kuweka ruzuku itakayowawezesha wananchi wa kipato cha chini kumudu bei ya gesi. Lakini ameendelea kuhimiza taasisi za serikali zinazolisha zaidi ya watu 100 kwa siku kutumia nishati safi ya kupikia. Napenda kutumia fursa hii kwanza kumpongeza sana champion namba 1 wa mazingira katika nchi yetu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia napenda kuzipongeza taasisi zote ambazo zimeanza kutumia nishati safi ya kupikia na zile ambazo bado zinatumia kuni na mkaa, tunaendelea kuzielekeza ziwekeze katika matumizi ya nishati safi ya kupikia. Matumizi ya nishati safi ya kupikia yanalenga kulinda afya ya binadamu, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuhifadhi mazingira yetu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, pamoja na kuhimiza matumizi ya nishati safi ya kupikia, hatuna budi kuchukua hatua za makusudi Kurejesha uasili wa mazingira yetu kwa kuendeleza kampeni mbalimbali na hususan za upandaji miti, miti ya biashara, miti dawa, miti ya kivuli, mapambo na miti ya kuhifadhi maji. Jitihada hizo za upandaji miti katika maeneo ya wazi na waomba sana ziende sambamba na uanzishwaji wa bustani za kijani katika miji yetu ili kuongeza upatikanaji wa hewa safi, kupunguza hali ya joto, kutengeneza maeneo ya kupumzika na kufanyia mazoezi na michezo mbalimbali kwa ajili ya kuboresha afya zetu na kupendezesha miji na majiji. Jitihada za kutunza mazingira yetu ni muhimu pia ziende sambamba na jitihada endelevu za kufanya usafi wa mazingira yetu. Inakadiriwa kuwa tani milioni 7 za taka zinazalishwa hapa nchini kila mwaka, ambapo nusu ya taka hizo hazikusanywi na kutupwa katika sehemu zilizotengwa kwa ajili hiyo. Hakika hali hii haikubaliki na ni lazima Watanzania tufanye jitihada kubwa zaidi kukusanya, kuchakata na kutupa taka katika maeneo mahususi na hasa madampo ya kisasa. Na katika hili napenda kuwashukuru na kuwapongeza wadau wote waliowekeza katika urejelezaji wa uchakataji wa taka. Na kwa namna ya pekee nayapongeza makampuni ya vinywaji yaliyoanzisha umoja ambao unajulikana kama PetPro kwa kuweka mfumo mahususi wa urejelezaji wa chupa za plastiki. Na ninayaomba makampuni mengine kuiga mfano huu. Eneo lingine linalohitaji nguvu ya pamoja ni kudhibiti uchafuzi wa bahari na maeneo ya fukwe ambayo yameathiriwa sana na utupaji ovyo wa taka za plastiki. Na madhara ya taka za plastiki ni makubwa kiasi kwamba watafiti wa mazingira duniani wanakadiria kuwa ifikapo mwaka 2050 idadi ya plastiki baharini itakuwa kubwa kuliko idadi ya samaki. Si hivyo tu, taka hizi za plastiki zinatengeneza sumu ambayo inaathiri viumbe maji na sisi wanadamu tunaotumia baadhi ya viumbe hivyo kwa ajili ya chakula. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, katika kukabiliana na uharibifu wa mazingira, serikali imechukua hatua mbalimbali zinazojumuisha kupitishwa kwa Sera ya Taifa ya Mazingira ya mwaka 2021, Mpango Kabambe wa Taifa wa Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira 2022 mpaka 2032, na kuongeza kasi ya upimaji na umilikishaji wa ardhi kimila na uhamasishaji wa matumizi endelevu ya ardhi, hususan kilimo mseto, kilimo cha matuta, kilimo hifadhi na mbinu endelevu za kiasili za hifadhi ya malisho. Leo katika maadhimisho haya tutazindua Sera ya Taifa ya Uchumi wa Buluu ya mwaka 2024 na mkakati wa utekelezaji wa sera hiyo kwa kipindi cha mwaka 2024 hadi mwaka 2034. Sera hii ni muhimu kwa kuwa uchumi wa buluu ni dhana inayohimiza ukuaji wa uchumi kupitia matumizi endelevu ya rasilimali za maji, ikiwa pamoja na kudhibiti uchafuzi wa bahari, maziwa na rasilimali nyingine za maji. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, ninapoelekea kuhitimisha hotuba yangu, ninaomba kusisitiza mambo yafuatayo. Kwanza, ili kufanikisha juhudi za kuhuisha ardhi iliyoharibiwa, Kujenga ustahimilivu dhidi ya ukame na kuzuia kuenea kwa jangwa, ni muhimu taifa letu liimarishe menejimenti na usimamizi wa mazingira yetu, ikiwemo kuhakikisha tunapima na kuzingatia matumizi bora ya ardhi, lakini vile vile kubadili mfumo wetu wa ufugaji. Tunahitaji wafugaji wetu waanze kufuga kisasa kwenye mashamba yao ya mifugo na kudhibiti idadi kubwa ya mifugo inayozidi uwezo wa upatikanaji wa malisho. Hali kadhalika ni lazima tubadili kilimo chetu ili kiwe endelevu na cha kisasa zaidi, kinachozingatia matumizi ya mboji na marejea, matumizi ya matandazo ya majani ili kuhifadhi unyevu wa ardhi, lakini pia matumizi ya teknolojia za kijani. Kwa Kigogo, kwa maneno mawili wanaita regenerative agriculture. Lakini pia ni lazima tudhibiti uchomaji ovyo wa misitu na vichaka. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninakushukuru sana kwa maelekezo uliyoyatoa hapa kwa halmashauri. Na mimi naomba nisisitize kifungu cha 89 cha sheria ya serikali za mitaa, mamlaka za majiji sura 288 kinazipa halmashauri mamlaka ya kutunga sheria ndogo za utunzaji wa mazingira na udhibiti wa taka. Sasa licha ya kuwepo kwa sheria ndogo zilizotungwa kukabiliana na changamoto hizo na kuhakikisha miji yetu inakuwa safi, bado taka za aina mbalimbali zinazagaa ovyo mitaani. Hivyo viongozi wa serikali, viongozi wa bunge, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa dini na asasi za kiraia, sekta binafsi, na waomba sana kwanza tuungane kupaza sauti ili kutoa elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira. Narejea tena maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa halmashauri zote zisimamie ipasavyo utekelezaji wa sheria ndogo za kulinda mazingira na kuhakikisha hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi ya wale wanaokwenda kinyume. Na waomba sana wananchi wa Tanzania, kila mwananchi awe mlinzi wa mwenzake katika kuhakikisha hakuna mwananchi anayetupa taka ovyo na kuchafua mazingira yetu. Jambo la tatu, taka ni mali na zinakuwa mali pale zinapobadilishwa na kuwa malighafi ya viwanda. Ninahimiza halmashauri zote zifanye jitihada kuhamasisha na kuvutia viwanda vyenye teknolojia ya kubadili taka za aina mbalimbali ili ziweze kutumika tena kama bidhaa. Na pale nje kuna banda zuri sana linaloonyesha jinsi ambavyo makampuni ya vinywaji ambayo yanatumia chupa zile zilizokwisha kutumika zinavyotumiwa kutengeneza bidhaa ambazo zinatumika kama malighafi sehemu nyingine. Lakini natoa wito pia kwa wananchi na sekta binafsi kuchangamkia fursa zilizopo katika ukusanyaji na urejelezaji wa taka. Mazingira oye! Mazingira oye! Mheshimiwa viongozi na ndugu wananchi na wote mnaotusikiliza kupitia vyombo vya habari, Napenda kumalizia hotuba yangu kwa kusisitiza kuwa ili tufanikiwe kupunguza na hatimaye kukomesha kabisa uharibifu wa mazingira nchini kwetu, lazima tutafsiri maneno yetu kuwa vitendo katika ulinzi, usimamizi na utunzaji wa mazingira yetu. Kwa Kigogo tena, it's now time to walk the talk. Kwa tunazungumza sana, mazingira yanazidi kuharibika. Sasa lazima tuanze kutekeleza kwa vitendo maneno yetu ambayo tunasema tunapenda mazingira. Lakini pia ni muhimu kuimarisha ushirikiano wa dhati kabisa kati ya serikali, asasi zisizo za kiserikali, sekta binafsi, wasanii wetu, taasisi za kidini, viongozi wa mila na wananchi kwa ujumla. Ninawashukuru na kuwapongeza tena waandaaji wa maadhimisho haya kwa kuwaleta pamoja wadau mbalimbali kwa ajili ya kujikumbusha kuhusu wajibu wetu wa kulinda na kuhifadhi mazingira. Kwa hakika, kwa pamoja tunaweza kufanya mabadiliko makubwa, tena mabadiliko chanya ili kuokoa mazingira yetu. Sasa kabla sijamaliza kabisa, nataka nimuombe yule kijana mpenzi sana wa mazingira ambaye amesimama muda wote, mfano wa mti, asogee hapa. Ukiona kijana kama huyu, unaona upenzi wa mazingira ulivyo moyoni mwake. Na tunawaomba na vijana wengine muige mfano wa wapenzi wa mazingira, na sijawasahau mabalozi wa mazingira. Sasa baada ya kusema hayo, sasa nipo tayari kufanya shughuli zilizobaki ambazo amepangiwa mgeni rasmi, ikiwa ni pamoja na kutoa tuzo ya Rais ya hifadhi ya mazingira, lakini pia kuzindua sera ya taifa ya uchumi wa buluu wa mwaka 2024 pamoja na mkakati wa utekelezaji wake. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tunaanza na uzinduzi wa Sera ya Taifa ya Uchumi wa Bluu ya mwaka 2024, mkakati wa utekelezaji, na tutakuomba katika kubonyeza, nitahesabu 3, 2, 1, utabonyeza na ndipo itakuwa sauti imesikika ya uzinduzi. Sasa naomba kama mmeshoka kile chombo nianze. 3, 2, 1. Makofi mengi hayatoshi. Asante. Naomba sasa tumpongeze Makamu wa Rais kwa hotuba nzuri na uzinduzi mzuri. Makofi mengi sana sana. Naomba tukae. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya uzinduzi huo, sasa nilikuwa naomba uwape hizo document viongozi wafuatao. Kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kwanza Mheshimiwa Waziri Mkuu anakuja kuchukua, atafuatiwa na Naibu Spika kwa niaba ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi mengi sana sana. Asante.
Nukta TV.